Mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya makutano. Basi ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Asante kwa uwepo wako mahali hapa.
Ninakualika tena katika jina la Yesu aliye hai. Muda wa kujifunza na kutafakari neno la Mungu. Kumbuka ujumbe ambao Mungu ametupa katika mkutano huu unasema Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Yesu Kristo ni mponyaji wa magonjwa yote. Ninapoanza jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali hapa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, ninapoanza ujumbe wetu huu jioni ya leo, nataka nizungumze kidogo juu ya sababu kwa nini watu wengi wanaombewa alafu hawaponi. Watu wengi wanaombewa, lakini pamoja na kuombewa, wanakoombewa hawaponi. Na imefika mahali wameona maombi ni kama kitu cha uongo, kwa sababu wengine ilifika mahali wakasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, wakiwapeleka ndugu zao wakiwa wanaumwa kwenye mikutano mikubwa zaidi ya mkutano huu, lengo wakitaka uponyaji. Lakini cha ajabu, kwenye mkutano huo wakaponywa wengine, wakaponywa wengine, lakini ndugu zao waliowapeleka hawakuponywa. Na wakati mwingine wao wenyewe walioenda kwamba naenda kwenye mkutano wa mtumishi fulani, nimesikia shuhuda ya kwamba kuna watu wanapona na mimi naenda pale, na bahati mbaya pamoja na kwenda na yeye hakupona, wakaponywa wengine. Sasa hii imepelekea wakati mwingine wengine kukata tamaa, na wakati mwingine kuona maombi au ibada ni kama kitu cha uongo, ni kama kitu cha maigizo, kwamba wale wanaoshuhudia ya kwamba mimi namshukuru Mungu ameniponya, kwamba hao ni waongo tu, ni waigizaji, kwa sababu mimi nimeenda mikutano mingi, nimeombewa na watumishi wengi, lakini mimi sijapona. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya sababu, alafu tuendelee na ujumbe wetu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, wengi wanajaribu, wengi wanajaribu. Na mimi nataka nikwambie, Mungu hajaribiwi. Mungu hajaribiwi. Yaani usiende kwa Mungu kwa lengo la kujaribu, kwamba ngoja nijaribu na upande huu, labda Mungu atanisaidia. Sasa walio wengi wanajaribu, wanaenda kwenye mikutano, wanaenda kwenye sehemu za maombi na maombezi kwa lengo la kujaribu. Nimeombewa na mtumishi fulani sijapona, nimeombewa na mtumishi fulani sijapona, ngoja nikajaribu na mtumishi huyu. Ile kujaribu haiwezi ikaleta matokeo, kwa sababu Mungu sio Mungu wa majaribio. Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu ni Mungu halisi. Na Biblia inasema ya kwamba yoyote yule anayemtafuta Mungu inatakiwa amtafute katika roho na kweli. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23, ya kwamba yoyote anayemwabudu Mungu, anayemwendea Mungu, anayemtafuta Mungu, anatakiwa amtafute katika roho na kweli, kwa maana ya kwamba anatakiwa kumaanisha. Na mimi nakwambia hivi, Mungu ni kweli na yote aliyosema Mungu ni halisi, lakini ili Muone Mungu ni lazima uende katika roho na kweli, sio kwa majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Labda tafakari kama navyotafakari mimi. Je, ni kweli kwamba maombi yanafanya kazi kwa kumluka mtu? Kwa sababu kwenye maombi hayo hayo kuna watu wanapona, lakini kwenye maombi hayo hayo wengine hawaponi, wengine hawafunguliwi. Maombi hayo hayo mwingine anasema kwa kweli mimi nimepona kabisa, nimekuwa mzima. Maombi hayo hayo mwingine anasema mimi nimevuka. Maombi hayo hayo mwingine anasema kwa kweli watoto wangu walikuwa vibaya, sasa hivi wako vizuri. Sasa mwingine haoni chochote. Je, maombi hayo yanafanya kazi kwa kuruka? Yanachagua watu? Jibu ni hapana. Wanaopokea ni wale wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli. Mwambie jirani yako, mtafute Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie kujilaumu au lawama. Tuliposoma kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 5 kwa habari ya yule mgonjwa aliyekaa bilikani akingoja uponyaji miaka 38. Angalia Yesu alipofika kwake alimuuliza hili, je, unataka kupona? Angalia huyu ndugu hakusema ndio, badala yake akaanza kutoa lawama. Analaumu nini? Anasema hivi, Bwana, ndugu zangu wenyewe wameniacha hapa, sina mtu wa kunitia bilikani. Kaka zangu wako bize na biashara zao kule, dada zangu wako bize na maisha yao kule, wako bize na ndoa zao kule. Hivi nilivyo ni kwa sababu sina mtu wa kunitia bilikani. Laiti ningelipata mtu wa kunitia bilikani, mimi nisingekuwa hivi. Naomba nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hivi ulivyo ni kwa sababu yako mwenyewe. Mgeukie tena, mwambie ulivyo ni kwa sababu yako mwenyewe. Laumu wengine, acha kujilaumu. Sasa ngoja nikwambie, huyu ndugu badala ya kusema nahitaji uponyaji, anaanza kutoa malalamiko. Maana yake malalamiko au malalamishi au kujilaumu hakusaidii chochote. Kuwalaumu watu wengine hakusaidii chochote. Kwamba mimi hapa nilipo ni kwa sababu ya huyu mwanaume aliyenioa, kama sio huyu mwanaume nisingekuwa hivi. Sawa, umeshaelewa sababu ni mwanaume. Wewe umewajibikaje kujitoa hapo? Kwa sababu ya kulaumu wengine, hali za maisha ya watu zinazidi kuwa mbaya. Mzazi anawalaumu watoto, watoto wanawalaumu wazazi. Ni fulu lawama. Tunakuwa na familia za walalamishi. Mwanaume anamlaumu mkewe, mkewe anamlaumu mme, kwamba Mungu, yani huyu mwanaume kama sio huyu mimi nisingekuwa na maisha haya. Sasa unisikilize, kwenye uponyaji, moja ya kitu kinachozuia mtu kupona ni pamoja na malalamiko, ni pamoja na malalamishi. Kulalamika kunaua imani ya kimungu ndani ya mtu, kunaua muujiza wa kimungu katikati ya mtu, katikati ya maisha ya mtu. Ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho kilifanya maelfu ya watu katika watu 600,000, wawili tu wakafika Kanaani, wanaume 600,000 waliondoka kwenye nchi ya Misri ya utumwa, wawili tu, Joshua na Kalebu, katika hao ndio waliofika kwenye nchi ya ahadi. Nini kiliua? Nini kiliwaangamiza njiani? Ni kwa sababu ya malalamiko. Kila hatua waliopiga walipata jambo la kumlaumu Musa, kwamba Musa, jinsi tulivyo ni kwa sababu yako, hatuna maji hapa ni kwa sababu yako, watoto wetu wanakufa hapa ni kwa sababu yako wewe na Mungu wao.
Jambo hilo likamkasirisha Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu hampendi mtu mlalamishi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kitu kinachoua nguvu ya mamlaka ya mzazi kwa watoto ni malalamiko. Mungu amekuamini, amekupa uzao, amekupa mamlaka. Sasa malalamiko nayolalamika ndiyo yanayoua mamlaka. Huyu ndugu ni kwa sababu ya kulalamika kwake miaka 38 yuko pale, na inawezekana wewe unalalamika na ndoa yako ni zaidi ya miaka hata 10 na hali iko vile vile. Mwenye imani halalamiki, mwenye imani hanunguniki, mwenye imani analiona jambo, anatafuta njia, anaendelea mbele, kwa sababu anaelewa Mungu aliye naye. Hata kama mazingira ni magumu, Mungu aliye ndani yake atayabadilisha mazingira. Mwenye imani haweki macho yake kwa watu. Mwenye imani anaweka macho yake kwa Mungu. Na ndio maana kuna watu wamejikwaa sana kwa sababu macho yao waliyaelekeza kwa watu. Yaani huko mahali anasema kaka yangu ana hela, mbona nisaidii, mbona nisaidii, mbona nisaidii, mbona na kupitia hiyo akajikwaa, akaanguka. Mchungaji wangu alikuwa ananipenda sana, mchungaji wangu alikuwa ananiamini sana, na mchungaji wangu alikuwa ananithamini sana, mchungaji wangu, mchungaji wangu. Lakini kuna namna macho yako yalipoelekea kwake sana, na Mungu akaona unamwamini sana, Mungu akasema no, macho yako yanatakiwa yawe kwangu mimi, kwa sababu binadamu wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mtazame Mungu asiyebadilika. Wanadamu wanabadilika. Utabaki unalaumu tu kwamba wakati ananioa huyu mwanaume hakuwa hivi, wakati namuoa huyu mwanamke
hakuwa hivi. Na ngoja nikwambie, bahati mbaya ni hii, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Beba msalaba wako kwa maanao. Beba msalaba wako ufanye nini? Kwa maanao. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Malalamiko. Jambo la tatu haraka haraka ni kutokuamini. Kutokuamini. Wale wanaosoma Biblia wanaelewa ya kwamba mahali pengi ambapo Yesu aliwaponya watu, aliwaambia imani yako imekuponya. Maana yake katika maombi lazima iwepo imani ya muombaji. Hiyo ni ya lazima sana. Yaani anayeomba, anayeombea lazima awe na imani ya kumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaponya. Lakini na anayeombewa ni lazima awe na imani. Imani aje? Imani ya kuamini ya kwamba haya maombi nayoombewa yanafanya kazi. Imani ya kumwamini Mungu anayeponya katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana yule mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12, Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Maana yake moja ya kitu kinachompa mtu uponyaji ni ile imani iliyo ndani ya mtu. Na ndio maana unaweza ukashangaa ya kwamba mwingine hata asipoombewa, akitamkiwa tu neno wewe ni mzima kwa jina la Yesu, saa hiyo hiyo anainuka na anakuwa mzima na anaenda. Kwa nini? Ameamini. Imani. Imani ni nini? Ni ule uhakika ambao unakuwa ndani ya moyo wa mtu ya kwamba nimeombewa, na kwa sababu nimeombewa
mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nitikisie jirani yako, mwambie uwe na imani wewe. Mwamini Yesu wewe. Mwamini Yesu wewe. Mwamini Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, nimekupa sababu kama tatu. Jitahidi zifanyie kazi. Kwa nini? Uwe mwenye matokeo.
Uwe mwenye matokeo, uwe mwenye matokeo. Uache kulalamika, uache kunung'unika, uache kulaumu wengine. Umwamini Mungu na umtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, jioni ya leo nataka nizungumze jambo moja kwa haraka. Jambo moja kwa dakika chache hapa. Yesu ni mponyaji wa magonjwa kwa watoto wadogo. Yesu ni mponyaji wa magonjwa kwa watoto. Nataka tuangalie kwa dakika chache namna ambavyo Yesu anashughulika na kuponya magonjwa yanayowakabili watoto wadogo, yanayowakabili watoto. Na mara nyingi imenukuliwa kwamba watoto hawahitaji sana maombi kama watu wazima, hawahitaji sana kuombewa kama watu wakubwa. Na ni ufahamu na ni akili za walio wengi kuamini kwamba watoto wadogo hawahitaji maombi, hata kama wanahitaji, lakini si kwa kiwango hicho. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie hivi na nikufundisha hivi ya kwamba miongoni mwa wanaohitaji maombi zaidi ni pamoja na watoto. Yaani watoto wanahitaji maombi, ikiwezekana maombi mengi zaidi kuliko watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatari nyingi zinazowakabili watoto kuliko watu wazima. Na natamani uelewe ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo leo unapambana nayo, unashughulika nayo, ni yale ambayo yalikupata ukiwa bado mtoto mdogo. Yaani kama ni ugonjwa, kuna ugonjwa fulani ambao leo katika utu uzima unakutesa, lakini ulikuanza ukiwa bado mtoto mdogo, mchanga kabisa. Wakati mwingine hata hauwezi kuongea, lakini ukaingiwa na hiyo changamoto. Wakati mwingine matatizo ambayo leo nayo ya kukataliwa, kila unakwenda unakataliwa, kila unakwenda unakataliwa, yalianza ukiwa bado mtoto mdogo. Ni vile tu ulikuwa mdogo, watu walishindwa kukukataa, na mahali pengine wazazi walishindwa kukukataa, lakini ulipofika umri fulani wazazi wenyewe wakasema umeshindikana. Lakini kumbe kule kushindikana ambako wazazi wanakuja kusema katika utu uzima kulikuanza ukiwa bado mtoto mdogo. Yaani ulishindikana ukiwa bado mtoto mdogo, lakini kule kushindikana kulikuwa kuonekani kwa sababu wewe ulikuwa bado mtoto mdogo. Inawezekana hicho kiburi ulicho nacho ambacho leo ndio shida kwa kila unayeenda kwambia, huyu siwezi kukaa na huyu, ana kiburi mno, siwezi kukaa naye huyu, ana kiburi mno, siwezi kukaa naye huyu. Lakini kumbe hilo tatizo na hiyo shida ilianza ukiwa mtoto. Wewe piga picha, katoto kana miezi 4 kanazila kunyonya. Hebu mgeukie jirani yako muulize, au na wewe ulikuwa unazila kunyonya ukiwa na miezi 4? Kana miezi 4 katoto kana miezi 4. Yaani mama alikuwa anafanya kazi, anafua nguo zake yenyewe.
Kakawa kanalia pale, kachelewa tu kwenda kukachukua, anakapa nyonyo, hakataki, kamezila. Sasa hebu pata picha huyo akishakuwa na miaka 16 nini kinatokea? Pata picha huyo akishakuwa na miaka 20, ndiyo baba wa familia. Unakutana mwanaume wa ajabu, anazila chakula cha nyumbani kwake, anazila, yani amekihemea mwenyewe, amekitafuta kwa shida, kwa tabu, lakini limetokea jambo, kakizila chakula, alafu anaenda kula mgahawani. Sema msinisumbue, mimi naenda kula mgahawani. Lakini kumbe shida hiyo ilianzia utotoni. Na nani niseme hivi ya kwamba kwenye matatizo mengi ambayo leo unapambana nayo, mengi hayajaanza leo, mengine yalianza ukiwa bado mtoto mdogo, lakini hayakuonekana, yamekuja kuonekania ukubwani. Maana yake nini? Nakwambia hivi, maana yake hata watoto wadogo ambao ni wadogo leo, kuna vitu vinawakabili, kuna magonjwa yanawashambulia, kuna matatizo yanawashambulia, lakini kwa sababu ni watoto tunaona sio matatizo, kwa sababu ni wadogo tunaona sio shida. Mahali pengine watu wanajidanganya, wanasema huu ni utoto tu, akishakuwa ataacha. Nimekupa mfano huo wa kuzila, mfano huo. Wewe fikiria kama kanazila kana umri huo, hilo ni jambo endelevu. Uwe na uhakika sana wakati wowote hilo jambo ni endelevu. Hiyo ni mbegu endelevu, sio utoto. Manake nini? Manake kumbe watoto wanahitaji maombi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo shetani anawekeza kwa mtu akiwa bado mtoto mdogo. Yaani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Makutano, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako muulize, utotoni ulikuwaje? Si umeshawahi kusikia hii kwamba kadiri mtu anavyokuwa anaenda uzeeni anazirudia zile zile tabia za manake, kumbe kile ambacho anakuwa nacho akiwa mtoto anakuwa nacho kinaendelea kukua. Kuna mahali kitafubatu, lakini kadiri anavyoendelea kitarudi kile kile. Sasa nachotamani uelewe ya kwamba watoto wetu wadogo wanahitaji maombi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amewekeza na anawekeza zaidi kwa watoto ili waje watoto wakuwe na hayo matatizo. Na unisikilize mtu wa Mungu, mambo mengi ambayo leo tunasema yameshindikana ni yale ambayo watoto wamekuwa nayo, watu wamekuwa nayo. Yaani amekuwa akiwa mtoto mdogo anabanwa tumbo la hatari, tumbo linauma bila spare, linauma, linauma hatari mno. Kakiwa katoto kanalia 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 kananyamaza, kanalia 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 kananyamaza. Kadiri anavyokuwa na yale maumivu anakuwa nayo na ule ugonjwa anakuwa nao. Na wakati mwingine ndiyo nasema Bwana, hii hali toka akiwa mtoto, ili tumbo toka akiwa mtoto likimpata, mama anajaribu kukumbushia, akiwa na miaka 2 nilijua mwanangu amekufa kabisa, tumbo lilimbana la hatari, tukampeleka hospitali, Mungu saidia tu akapona. Hili ni ugonjwa lake la tangu utotoni. Yaani shetani anatengeneza mazingira ya vitu kushindikana kutoka utotoni, kutoka utotoni. Yaani naambiwa, yani huyu bwana ndio tabia yake toka akiwa mtoto alikuwa anapiga sana wenzake, anapiga mno wenzake. Sasa leo kakua anapiga mpaka anajeruhi wenzake. Yaani inaonekana ni kitu ambacho kimeshindikana, lakini kumbe shetani aliwekeza tangu akiwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni hii ya kwamba hata kama kuna jambo ambalo shetani aliweka kwenye maisha yako ukiwa mtoto mdogo, ukiliitia jina la Bwana, hilo jambo linaondoka. Hata kama ni ugonjwa unaondoka, hata kama ni tabia inaondoka, hata kama ni nuksi zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinasalenda mbele za Yesu aliye hai. Na mimi nakwambia jioni ya leo, chochote kile ambacho shetani alikupandia kwenye maisha yako ukiwa mtoto mdogo, lazima kiharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Nabii Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Nabii Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Maandiko yanasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akasema, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Hapa nachotaka uone ni habari ya nabii Yeremia. Yeremia amekuwa nabii toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema Mungu alimuona Yeremia akiwa tumboni mwa mama yake. Mungu akampa Yeremia unabii, kuwa nabii akiwa tumboni mwa mama yake. Maana yake nini? Maana yake hii kwamba kuna vitu ambavyo mtoto au mtu anavipata akiwa tumboni mwa mama yake. Biblia inasema Mungu alimtenga Yeremia ili kuwa nabii wa mataifa. Maanake akiwa tumboni bado mtoto mchanga kabisa anaumbika, Mungu anasema wewe ni nabii. Sasa hii inatupa picha kuona ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza akapewa kitu akiwa tumboni. Kama nabii alipewa unabii akiwa tumboni, manake mtu anaweza akapewa kukataliwa akiwa tumboni. Manake mtu anaweza akapewa magonjwa akiwa tumboni. Manake mtu anaweza akapewa hasira akiwa tumboni. Manake mtu anaweza akapewa chochote akiwa tumboni, kwa sababu nabii Yeremia alipewa unabii akiwa tumboni. Manake mtu anaweza akapewa jambo akiwa tumboni. Hebu nitikisie jirani yako, muulize, wewe ulipewa nini ukiwa tumboni mwa mama yako? Wengine wakapewa pombe, wengine wakapewa mitishamba, wengine wakapewa na uchawi, wengine wakapewa na uganga wakiwa kwenye matumbo ya mama zao. Lakini na mimi natamka katika jina la Yesu, chochote cha giza ambacho ulipewa ukiwa tumboni kinachopigana na hatima ya maisha yako kiharibike kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yale magonjwa uliyopewa ukiwa tumboni yaharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Kule kukataliwa ulikopewa ukiwa tumboni mwa mama yako kuharibike kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya kwanza ule mstari wa 15, maandiko anasema, Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 15, naomba ninukuu. Maandiko anasema hivi, maandiko anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Twende vizuri. Paulo huyu anasema Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake ili awe nani? Awe mtume wa Kristo Yesu.
Yaani Paulo tumboni mwa mama yake Mungu alimtenga, akasema wewe Paulo utakuwa mtume wa Kristo. Paulo akazaliwa, maisha mengine yakaendelea. Ule utume aliyokuwa amepewa tumboni, akiwa tumboni mwa mama yake, aliyotengewa akiwa tumboni, hauonekani. Anaonekana mtu wa kawaida tu, anaonekana mtu wa dini tu, anaonekana mtu mshika sheria kama wengine, lakini Mungu hakumwitia hiyo. Hiyo ndio ambayo unaona mtu anazaliwa wa kawaida, anakuwa, alafu baada ya muda fulani kinalipuka kitu, inafumuka tabia, mnaanza kushangaa, huyu binti hizi tabia amezitolea wapi? Lakini kumbe akiwa tumboni mwa mama yake shetani alimtenga kwa ajili ya tabia ya umalaya, kwa ajili ya tabia ya uhuni, kwa ajili ya tabia ya kutoa mimba. Binti haogopi, haogopi, haogopi lolote. Unashangaa, mbona alikuwa mtu mzuri, lakini kumbe ile mbegu ambayo alipandiwa akiwa tumboni mwa mama yake ilikuwa imejificha, sasa imetokeza hadharani. Na ndio maana nasema ni lazima kuomba kwa ajili ya watoto wetu, ni lazima kuomba kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu watoto wana mashambulizi mengi hatari ya kuua hatima zao kuliko watu wazima. Wanashambuliwa zaidi kuliko watu wazima, na shetani amejipanga na dunia imejipanga kuhakikisha kwamba watoto wa leo ambao ni taifa la kesho, watoto wa leo ambao ni kanisa la kesho, analiharibu kabisa, analivuruga kabisa, analiua kabisa. Analiua kupitia nini? Analiua kupitia watoto wa leo. Kuna vitu ambavyo anaweka kwa watoto ili kuliua kanisa la baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Kuna ambao mmeokoka kumpita Yesu mwenyewe. Mkipata ujauzito kanisa linakuwa adui. Hamwendi masokoni, utakutana nao, mama mtanisamee. Utakutana, anatamani mpishe, mpishe, mwachie njia yote apite peke yake. Ni bosi, ni mkurugenzi, tunakuheshimu, umebeba mtu wa maana. Lakini nachozungumza lazima uelewe ya kwamba ni jambo la kiroho, na wewe kutamkiwa neno kwenye madhabahu kanisani, kanisani ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atamie, Roho Mtakatifu alinde huyo mtoto aliye tumboni asije akapandiwa roho za uharibifu. Na ndio maana unafundishwa ya kwamba hata kukasirika kasirika, usikasirike kasirike, hata ulevi usinywe pombe. Unajua kuna Wakristo wa ajabu kanisani wamo na pombe wanakunywa, wanasema kunywa kidogo usilewe. Mimi nakwambia hakuna mbingu ya pombe, hakuna mbingu ya pombe, unisikie, hakuna mbingu ya pombe. Katika mambo yote ambayo yako mbinguni hakuna sehemu inayosema kuna pombe kidogo. Hakuna. Nyinyi mnaokunywa mna maandiko yenu wenyewe. Haipo, haipo, haipo. Sasa ni muhimu ukaelewa jambo hilo. Mstari wa 44 anasema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia sikioni mwangu, kitoto kichanga kikaluka kwa shangwe ndani yangu. Manake kuna maneno unaweza ukatamkiwa tu na mtu ya kuharibu mtoto aliye tumboni, yakiingia kwenye sikio lako yana connect kwenye ulimwengu wa roho kwa huyo mtoto aliye tumboni, yana connect na huyo mtoto aliye tumboni. Sasa kwani Mariamu alifanya nini? Mariamu alimsalimia tu. Nikupe ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna aliharibikiwa mimba mara tatu, mara tatu mfululizo mimba zinaharibika. Ilikuwaje? Ilikuwa rahisi tu. Ujauzito ukifika miezi 6, miezi 4, 6, kuna babu mmoja anapita anamsalimia, ana fimbo, anatembea tu anamsalimia, habari za asubuhi mjukuu wangu.
Yule binti akiitikia tu salama, shikamo, yule babu anatoko. Kitendo cha babu kutokomea, huyu tayari mimba inaharibika. Mara ya kwanza hakujua, hakuelewa hilo. Mara ya pili hakuelewa hilo, mpaka Mungu akampa ndoto, akaona, akasema, akafahamu kwamba kumbe kuharibikiwa mimba na kuharibikiwa ni huyu babu akipita akinisalimia tu akatokomea mpaka kule nisimuone mimi, ujauzito unaanza kuharibika. Mara ya tatu bado ujauzito ukaharibika vile vile. Na nikwambia hivi, mtu wa Mungu, mambo mengine, uharibifu mwingine sio uchawi kama uchawi unavyofikiria ya kwamba paka ulishwe. Kuna mtu akisema na wewe, kuna nguvu inakuingia, inategemea huyo mtu ni waaje. Kama ni wa kuzimu, ile sauti ambayo inaingia sikioni mwako ina connect na tumbo lako la uzazi. Hausikii akisema mimba iharibike, lakini anaposalimia tu ile sauti inaingia, ina connect na mifumo ya uzazi, mimba inaharibika. Nazungumza na mtu jioni ya leo ya kwamba ni lazima uombe kwa ajili ya watoto wako, ni lazima uombe kwa ajili ya uzazi wako, maana usipoomba wewe, nataka nikwambie kwamba shetani anayaharibu maisha ya watoto wadogo. Nimalizie mstari wa 80 kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 80 unasema, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake katika Israeli. Nataka niseme neno hili na ushuhuda huu. Mwaka jana tulikuwa na mkutano kule Kilimahewa Tankini. Mungu alileta msukumo wa kuomba kwa ajili ya watoto. Tulikuwa na watoto wengi sana. Sijajua huyo mtoto kama yuko hapa. Sijajua, ila yupo na anaimba kwaya. Yupo, ni binti tu mdogo. Tukaomba kwa ajili ya watoto, wale watoto waliokuwepo pale. Nazungumza hivi ili mzazi ujifunze. Ombea watoto wako, ombea wanao, ombea watoto wako, ombea wanao. Tuliomba sana, tuliomba sana, na ilikuwa kila jioni tunaomba, tunaita watoto. Walikuwa wengi wengi kabisa, wanajaa kama mistari minne mitano. Tunapita tunaweka mikono, tulikuwa na watumishi kama wawili watatu, tunaweka mikono juu yao, tunaweka mikono juu yao. Basi huyu mtoto mmoja hiyo siku karudi nyumbani, kafika nyumbani, mama anaandaa chakula, chakula kiko tayari. Huyu mtoto akasema, mama, mimi najisikia kutapika. Kama ulizo unataka kutapika, nataka kutapika. Yule mtoto akatoka mbio nje. Ametoka mbio nje kwenda kutapika, akatapika kitambaa hilizi nyeupe, hilizi nyeupe, kitambaa cheupe kimefungwa fungwa vitu cheupe, akakitapika. Alipokitapika mama yake anamfuata, anamuuliza, umetapika nini? Akamwambia, mama, nimetapika hiki hapa. Umetapika ni kitambaa cheupe kimefungwa vitu, kimefungwa, ni kitambaa kabisa, ni kitambaa. Akapiga simu akasema, mchungaji, mwanangu, akaeleza jinsi ilivyokuwa. Akasema basi sawa. Wakaenda watumishi wa Mungu, wakaenda wakaomba, wakakichukua na kile kihilizi alichokuwa amekitapika. Sasa ngoja nikwambie, hicho kihilizi kimeingia lini kwa mtoto hatujui kiliingia lini, lakini ukijaribu kuyafuatilia maisha ya mtoto unagundua ya kwamba shetani kuna namna aliwekeza ndani ya huyo mtoto. Mimi nazungumza na mtu hapa jioni ya leo ya kwamba ni lazima uombee wanao, ya kwamba ni lazima uombee watoto wako. Haijalishi koje, ni lazima uombee watoto wako. Kawaida ya shetani ni ipi? Biblia inaonyesha mfano mmoja wa tajiri mmoja aliyekuwa na konde la mfinyanzi. Konde jema, akapanda ngano. Alipoenda kulala, shetani naye akaja akapanda magugu. Yaani mtoto anazaliwa akiwa amepandiwa magugu tayari. Ngano inamea na magugu yanamea. Lakini sifa ya magugu huwa yanastawi, yanaua ngano, yanazuia ngano isizae. Sasa usipoomba ukalala, magugu yataua ngano iliyo ndani ya mwanao. Na ndio maana lazima uombe. Ombea uzao wako, ombea watoto wako, wawekee mikono. Naomba usimame kwa miguu yako.